Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mambo ambayo usiwahi ama usistahili ama haustahili kumfanyia mwanadada wakati mnachapana kuni, ama ustahili kumfanyia demu yako wakati mnalimana kuni. Kuna yale mambo ambayo demu hawezi kukuambia, lakini usipotia maanani ama usipojua body language ama sign language ama signal za dem ambazo anakupatia wakati mnachapana kuni, inakuwa ama inaleta tafash. Unaona tu uko na dem leo, kesho hayupo, unashangaa hapa kumeenda aje, ama alikuwa ananitumia? Hakukuwa anakutumia, ni vile wewe mwenyewe ulikosa kumunderstand, ulikosa kujua ni nini ambacho alikuwa anachokihitaji. Kuna ile mambo ambayo alikuwa anataka umfanyie lakini haukufanya. Kwa mfano, ukipiga demu kuni na ukose kumfikisha kileleni ama ukose kumfanya aweze kufika mahali ambapo anataka, chances are very high ikuwe ni siku yenu ya mwisho. Alafu ile ya kuharibu zaidi ni hakuna round 2 ile yenye inaweza kumpatia ile uwezo ya yeye kufika mahali ama uwezo ya yeye kufika pale kileleni. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na ufinye hiyo subscribe, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Vile unaniangalia hivi unakuwa umeshafinya hiyo like, umeshafinya hiyo subscribe na umeshafinya hiyo notification bell. It doesn't take you even a second. Ni tap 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 ushamaliza, au sio? Number one thing yenye usiwahi fanyia mwanamke wakati mnapigana kuni, akikuambia hapo ama I'm coming. Ndio maana saa zingine mimi husema wakati unaanza game unafaa uanze with a low pace ama a low tone. Ya, ile speed ya chini ukiipandisha polepole polepole, na pia unafaa ukuwe na understand mtu wako ako vipi. Kuna wale wanapenda ile rough game na kuna wale wanapenda ile ya slow, kuna wenye wanapenda moderate. So ina depend mtu wako ambaye uko naye kwa saa hiyo anahitaji game aina gani. Ikiwa ni mtu rough, inafaa ukuwe na understand ni mtu rough, unaelewa? Akisema ni hapo, saa zile umeenda na ile speed ya high tone, unafaa ushikilie tu hapo hapo mahali amekuambia hapo. Yes, the moment ana mention I'm coming, you should be able to maintain hiyo speed ya wenye atakuwa amesemea hapo, unaelewa? Asikwambie I'm coming, alafu sasa wewe una change into something else. That is a turn off, na hiyo inaweza sababisha mkakosana hapo hapo ama mkakosa kuelewana because wewe hauelewi ni nini unafanya. So unafaa umunderstand mtu wako from the word go. Ukianza kama ni mtu mwenye ikishafika ndio anataka kukaa, ndio unaongeza speed, inafaa uanzie chini. Kama ni ule mtu mwenye mnaanza na high speed alafu ukielekea kufika, akielekea kumwaga unapunguza speed, inafaa ufanye hivyo hivyo. Kama ni mtu wa moderate, ule mwenye inatoka chini inafika katikati anataka kukaa, unaongeza ka speed kidogo, hivyo hivyo ndio vile unafaa kufanya. Sababu wengi mnalalamika ama wanadada wengi wamelalamika kuwa jamaa unaanza na speed ya juu, by the time unafika katikati ushaisha, ama unamwaga before yeye hata aanze kufeel chochote. Unajua, kama we ni mtu ambaye hauinvent, haushughulikii mambo ya romance, haushughuliki mambo na nini na foreplay, inafaa sasa ukuwe unashughulika pale kwa kuchapana kuni sana. Hapo ndio mahali unafaa ushughulikie sana. Na kuna wale wanadada ambao wanaanza kuhisi kitu kina happen in the 15th minute. Unanipata? Ukiwa unacheza na foreplay na romance anaweza anza kuihisi na 5 minutes, lakini ukiwa unatoka tu unageuza kaa chapati pa bas, hapo in the 15th minute ndio atahisi kuna kitu ambacho ama kuna jambo ambalo linafanyika. Number 2, Kumlazimisha kulamba kinembe. Yes, unajua kuna communication is very important. Communication is very much important in any kind of relationship. In every relationship, unaelewa? So kuna wale mademu hawapendi kulambwa nunu, kuna wale mademu ambao wanafurahia ukiwalamba pale chini, ukilamba hiyo kinembe anasikia poa, unaelewa? Kuna ule mwenye anafurahia hiyo foreplay, ukimlamba by the time unataka kumuingia atakuwa amekaa mweza, ukiingia pale ni kufanya kitu ambacho kinaitwa finishing. Na kuna wale ambao hawapendi. So inafaa umjue mtu wako, inafaa mkae chini before anything else, ujue anapenda nini, hapendi nini, we unapenda nini, haupendi nini, ndiposa muweze kuelewana, na itakuwa rahisi sana wewe kuweza kumshughulikia mtu wako. Lakini kama we ni ule mtu wa kurukia tu, unataka unafungua mguu ni kama yani ni vita, sasa hapo ndio itakuwa shida kubwa. Alafu namba 3, kuuma nipples. Oh. Kuna wale jamaa ndio unataka kumromance, unataka kumfanyia foreplay, unataka kumnyonya hizo nipples, eh? Unataka uchezecheze na zile manyonyo zake ndio aweze kukua turned on, ama uweze kumpatia, yani unataka kumpatia raha, lakini sasa haujui unavyopaswa kunyonya ama kucheza na zile nipples zake, unatoa meno, unauma nipples zake. Wengi wamelalamika sana. I'm just giving you an information that I think you should work on it. Kama ni ule mzee wa kutumia meno kunyonya matiti ya wanawake ama ya mwanamke, kuna pakubwa shida sana. Yaani kuna shida kubwa sana. Nipples unatumia tu ulimi na lips, but ukifika mahali pa kutumia meno wacha, sababu hiyo ni turn off. Hiyo hata inaweza sababisha yani kudinyana kukaishia hapo. Number 4 ni kutomfikisha kileleni, kutomfanya amwage, kutomfanya ahisi sababu ya yeye kukufungulia mguu ndiposa muweze kudinyana. Unajua wakati wowote ule mwanamke amekubali mpigane kuni, anakuwa katika akilini mwake amejua kuwa utaweza mfanyia jambo la maana. Na jambo gani la maana hilo? Kuweza kumfanya afike kileleni, kuweza kumfanya orgasm. That is the most important thing katika kuchapana kuni. Hata kama we bro umepigana kuni alafu inafika mahali penye haufikishwi, unaona, yani haufanyi, yani unapigana kuni saa zile unataka kumwaga, ndio huyo ana change, huyo anafanya hivi, anafanya vile, utakosa kumwaga. Na ukikosa kumwaga, hapo ndio mahali kukasirika na hasira na kuboeka kunatokea. Hivyo hivyo ndio vile huyo mwanamke atakuwa. Unanipata? Alafu jambo la tano, not telling her how sweet she is, not telling her how sweet she is. Kuna wale wanaume ambao mnacheza bubu game. We ni ile tu huko tu, huko tu, ni kama yani ni as if there is nothing happening. Labda ifike mahali penye pa kuchapa makofi, kitu kama hiyo, lakini si wewe unapiga makofi, ni mapaja yako yana slap, yanapiga makofi. Sasa ikuwe tu ni dem ndiye ana participate ama ndiye anatoa sauti ya kukuturn on. What about you? Unamtolea sauti, unamuongelesha, unampatia motisha, unampandisia. Unaelewa? Kuna yale mambo ambayo unaweza mwambia yakawa yanampatia ile raha, yakawa yanampatia aweze kukua in that action zaidi. Lakini ukiwa umetano umezima tu, yani wewe uko tu pale, dem atashangaa huyu msee anaenjoy hii game ama what's happening. Hiyo inamfanya mwanadada pia ana turn off, na akiturn off ni dryness, na akikuwa dry, wewe bro pia utapata blister, utaumia. Sijui kama tuko pamoja. Number 6, not coming inside. Wanawake wengi wanapenda wakimwagiwa ndani. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Wanajua wanapenda mtu akimwaga ndani. Wanapenda mtu akimwaga ndani because there is that feeling, there is that ka feeling.
Kenye ukimwaga ndani inafanya dem anasikia poa. It's just the same way dem akiwa na amekaa na wewe ukiendelea kupump, kuna kale ka feeling kenye wewe una feel kule ndani inakufanya unakuwa hard, unakuwa ile yani inafanya ile taste ya ile nunu inakuwa iko ni kama ka flavor fulani kameongezwa kwa chakula, unakula unasikia taste yake imezidi, unataka kuendelea kukula. Umenipata? So ukiwa unapiga dem kuni the whole session, alafu ukose kumwaga, unapata dem anaboeka kwa sababu anaanza kujiuliza maswali, kwani huyu jamaa hajafurahia ama nunu yangu iko vipi ama niko mbaridi? Unamfanya anakuwa na maswali mengi, unaelewa? Heri hata umwage ile shoti ya kwanza, hii ya pili unaweza chapa ukicheza cheza tu kuweza kumpatia ile raha ambaye ataenjoy, lakini the most important thing, either shot 1 ama shot 2, mwaga at least ukam, ndio mtu aweze kujua ama mtu wako aweze kutambua kuwa you are really enjoying the game. Number 7, wewe ni ule msee wa staili moja. Kama ni missionary, ni missionary from A to Z. Kuna wale madema ambao hawabambiki, wanapenda style tofauti tofauti, sababu in different positions inaweza ikamfanya akafika kileleni, unaelewa? Yes, sababu unaweza kuwa unacheza na yeye na missionary na labda hiyo missionary sio yake ya yeye kukam. Unaweza cheza na yeye na doggy style na maybe hiyo doggy style sio ya yeye kukam. Unaweza kuwa unacheza na yeye spooning, maybe hiyo ya spooning sio ya yeye kukam, labda yeye atakam kwa kuride. So you have to invent in different styles. Zoea styles tofauti tofauti. Wacha hata yeye mwenyewe akuguide, hata wewe mwenyewe unaweza mguide. Mkue katika ni inaitwa teamwork. Sex is a teamwork. Tuko pamoja? Alafu kuna number 8, kupaka mate. By now watu mnafaa mjue kuwa pia mate iko na bakteria. Ni vizuri ukisugua meno kama unaona una lubrication na demu yako ni mtu wa kukauka, sugua mdomo ikuwe uko tu mdomo safi, eh? Ndio ukiingia pale kwa game, hata zile game imekauka, unaweza tumia mate yako, but not, it's not advisable kutumia mate yako kwa kudinyana. It's good kukuwa na kitu kama lubrication around you, ndio kikiwa kimeumana unaweza tumia lubrication kwa kuweza kufanya mambo yakuwe rahisi, mambo ikuwe na utelezi, mnateleza tu inakuwa tu ni smooth, hello, ni kuslide. Lakini ikifika mahali penye panakuwa pako rough game, sandpaper ndio inasugua, noma noma tena sana. So kuna wale madema ambao hawapendi kutumia mate, hawapendi kupakwa mate, unanipata? So jaribu kukuwa na kitu kama lubrication karibu na wewe. Na wewe dem pia ukiwa unajua uko na shida ya kukauka kauka, communication is very important. Ama pia unaweza ni reach out, my number iko pale kwa bio, my WhatsApp number iko hapo kwa bio. Unaweza ni reach out, nitakuuzia kitu ambayo itakufanya ukuwe uko mtu sweet, uko mtu hot, mtight, mwet. Jamaa akiingia hivi ni nduru, ni raha, utamu. Unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? Alafu number 9, weak erection. Hii nayo inasababisha wanaume wengi mnakuwa na uoga, aibu ya kudinya dem ama kuweza kukutana na dem ama kutongoza dem because you know your weakness. So weak erection inafanya dem anaboeka. Hiyo kitu inafanya dem anaboeka kabisa because ndio mtu aweze kuenjoy game, ndio dem aweze kupata ile utamu wa kudinyana, lazima kuni ikuwe iko hard, iko strong, aweze kufeel ile rubbing, thrusting, ndio iweze kumfanya afike mahali. But if the kuni is weak, you have weak erection, hata yeye mwenyewe hata hakuna kitu atakuwa na feel. There is nothing you'll be doing. Yeah, utakuwa unafanya zero work. Unaelewa? Na hakuna kitu inafanya yani inadhalilisha mwanaume kama kudinyana na dem. Alafu number 1 iko weak erection, number 2 she's not feeling anything. Anakuangalia tu hivi kama sinema. Number 10, kumwaga mapema na hauna nia ya kukuja na round 2. Yaani wewe umenusa tu hivi mapaja, Umemwaga. Alafu umekuft, yani umelala kabisa, hata hauoneshi nia ya kuleta round 2 ama kuweza kumsatisfy. As I told you before, wanawake wengi usiposhughulika na mambo ya romance na foreplay, wanaanza kuhisi kitu kinaendelea in the 15th minute, na wewe umemwaga na 5 minute, hii 10 minutes inaenda wapi? Kama unajua kuna early ejaculation ama uko na shida na kumwaga mapema, cheza na kitu kinaitwa foreplay and romance, or unaweza nitafuta nikakuuzia unga ambayo inapunguza sensitivity, because sensitivity is the major cause ya kumwaga mapema. Sensitivity is the major reason ya kumwaga mapema. The higher the sensitivity, the easier for you kumwaga mapema, na hiyo inamaanisha kuwa demu yako hataweza kuenjoy game. Ukifanya hivyo mara moja, mara mbili, mara tatu, utakuwa unafanya kitu kinaitwa disconnecting with your partner, and when your partner is disconnected from you, there is a possibility ya yeye kuanza kudinyana huko nje ama akuache. Unajua mwanamke anaweza kukuacha kwa kutomfikisha kileleni. It's just the same way we mwanaume unaweza wacha dem kwa vile haufurahii ile game ambayo anakupatia. So pia yeye ako na hisia, pia yeye ako na feelings. Ni binadamu kama wewe tu, vile ungependa kufurahishwa ndio vile pia yeye angependa kufurahia. Number 11, not romancing during sex. Kuna wale wenye tunaingia tu hatuja romance tukianza, hatu romance tukiendelea, na unataka game ikuwe tu iko fiti. Kuna ule dem mwenye anafurahia ukimgusa sehemu kadhaa kadhaa, ukimnyonya matiti, yani ukimromance ukiwa uko ndani yake, unamromance before umuanze. Umenipata? Yes. Alafu number 12, not understanding her body language. Very important. If you do not understand her body language, then you are in a very big mess. Kwa sababu kuna ile language, kuna ile signal, kuna ile sign anaweza kukushow, na wewe vile anakushow hivi, you are doing the opposite. Maybe anakuambia stop kwa sign, na wewe sasa ndio unaona ni kama amekwambia sasa ongeza moto, you are doing the opposite thing. Hiyo inakusababisha mkose kuelewana, wewe na huyo mtu wako mnapiga kitu kinaitwa parallel. Yeye anakuja left, wewe unaingia right, you are going parallel. But if you stick on one lane, utapata hata hii game inakuwa iko more sweet than you ever imagined. Okay? And then number 13, kuishia katikati ya trip. Sasa hii ndio inamalizanga watu wengi sana, na hii situation mademu wengi wamekuja inbox wakitaka kufind out what the problem might be. Ni nini kinaweza sababisha mwanaume yani unachapa tu kuni, kuni iko tu strong, unaingia, umeingia iko strong, una pump moja, mbili, tatu, nne, tano, ikifika 9, 10 imedrop, yani imekuwa weak. Wewe unasikia imesimama, lakini dem anasikia hakuna kitu, ime lost. Alafu hiyo bro kidogo kidogo ndio imeisha kabisa. Sasa nini inaweza sababisha hiyo problem? Number 1, angalia upande wako wa kukula. Vyakula ambavyo unavyokula vinaweza sababisha ukawa na kufia katikati, yani safari inaishia katikati. Yani unaangukia. The kuni drops in the middle of the journey. Unashindwa kumridhisha demu yako. Angalia vyakula ambavyo unakula, punguza stress, punguza depressions ambazo uko nazo, wachana nazo. Zipunguze. Alafu unajua pia unaweza kuwa uko kwa huyo dem, alafu kuna kitu maybe umekiona ama kuna kitu ambacho amekifanya, ama maybe sababu ya harufu umejaribu kuvumilia lakini imekushinda, inakuchoke, inakusuffocate. Sasa inasababisha mpaka akili yako once imeset kuwa kuna shida hapa, then there's nothing going to happen. Of course hiyo kuni pia ita drop. Unanipata? Lakini ndio have that energy, ndio kuni ikuwe na ile energy ya kuweza kusteady for a very long period of time. Tafadhali avoid miadarati, avoid madrugs, avoid kukula vitu hafifu hafifu. Jaribu kukula vitu ambavyo zinaleta Afya kwa mwili, vinaleta, zinapeana energy. Na kama unatumianga madrugs ndio kuni isimame, wachana nayo. Na kama ulikuwa unatumia zile maviagra, ma blue pills ndio uweze kudinya demu aweze kufurahia, maybe hizo sasa ndio matokeo ama hizo ndio side effects za kufanya mambo the opposite. Alafu jambo la mwisho, kukua dry. Mademo hawapendi kukua dry. Kuna wale wenye wanakuja wanasema, sasa niko na maji mingi, hii maji nitafanya aje na siitaki. Alafu mwanaume pia unakuja unaambia dema ati dema amekuwa na maji mingi. Kichwa chako ni mzuri? Kwani unataka kuingia wapi? Dem akiwa dry is equals to blisters and painful sex. Akiwa wet, the better, more fun, more enjoying, it's enjoyable, eh? Akikuwa dry mbaya. So we dem, kama unanisikiza, unaniwatch, it's not advisable ukuwe dry. Lazima ukuwe na ile kitu ambacho kinaitwa sexual arousal fluid. It's very important. Na we bro, dem lazima akuwe ako wet ndio uweze kumuingia. Sasa ndiposa uweze kumaintain huyo dem akuwe dry, akuwe wet, asikuwe dry hivi hivi tu kijua kali. It's good kumromance, kumcaress places zile zenye unajua ni hotspots zake ukiwa unamdinya. Yes, romance her before and during ndio uweze kumaintain ile wetness. Na pia kuna wale wanaume wenye mna withdraw kuni almost to three quarters out, alafu unarudisha ndani. Ukifanya hivyo, uki withdraw three quarters inakauka huku nje, ukirudisha ndani inaenda inachota ile wetness huko ndani, tena inarudisha, unakausha tena, unaenda unachota ingine kule ndani. So the more you do that, the easier for her to become dry. It's good to maintain three quarters deep, three quarters in, una withdraw quarter, unacheza na three quarters. Hiyo inaweza kumaintain ile joto, ina maintain ile wetness kule ndani. Sijui kama unanipata. Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, au sio? See you in my next video.